Changamoto nyingi sana za kiafya sisi wanawake tunazisababisha na matumizi makubwa ya kemikali, hasa za vipodozi. Na tangu nimeacha kutumia vitu vya kemikali, vitu vya ngozi, vya nywele vyenye kemikali, nikatumia raw, vitu ambavyo ni vya asili kabisa vya kutengeneza, natengeneza saa zingine mwenyewe, nimeona mabadiliko makubwa sana. Unaweza kuona ngozi yangu. Mimi nilikuwa na chunusi fulani hapa hivi. Nilikuwa na chunusi hivi. Nilikuwaga hata siku moja sisi kuwa na rangi moja hivi. Nywele zangu zilikuwa chache, zilikuwa sio nyingi. In fact huku mbele zilikuwa zinaishaisha, lakini nilikuwa sina nywele nyingi hivi. Lakini unaweza ukaona sasa hivi, hii ni baada ya kukata nywele na kuanza kuwa natural. Kwa muda mrefu, nimekuwa natural kwa muda mrefu kuanzia mwaka 2000 nadhani 13 mpaka leo. Natumia mafuta ya asili, mafuta ya mnyonyo, mafuta ya nazi, flaxseed kwenye nywele. Lakini kwenye ngozi pia natumia mafuta ya nazi, nina cream nimetengeneza, nina sabuni nimetengeneza, nafanya maski ya vitu kama manjano, mdalasini, asali. Ninatumia vitu vya natural, yani kiufupi nyanya, na usafisha zingine na magadi, ili tu angalau kuruhusu ngozi yangu iweze kupata oxygen, iweze kufungua pores, iweze kupata virutubisho. Ngozi inakula kama vile unavyokula. Lakini kitu kingine ambacho nimebadilisha ni pattern ya kulala. Mara nyingi nalala saa 3, kichelewa sana saa 4, na hata kama naamka saa 10 haijalishi, kwa sababu kulala nako ni sehemu kubwa ya kuondoa sumu mwilini. Kitu kingine kikubwa nachofanya, na kunywa maji, nafanya mazoezi, lakini chakula nimepunguza sana processing food. Sio kwamba sili, nakula, lakini najali sana kwamba nimekula mara ngapi vitu ambavyo sio natural. Kwa hiyo nikipika nyumbani napika vitu vya asili ambavyo vitasaidia mwili wangu uweze kujiumba. Unajua mwili wa binadamu unaondoa sumu ndani ya siku 59. Kwa hiyo kila sumu, kitu chochote ambacho kina kemikali leo, unatakiwa ukipe nafasi ya siku 59 kuondoa ile kemikali. Sasa kama unakula kemikali processed food kila siku, unaweza mwili wako unashindwa, unaanza kuzistore kwenye mwili. Ndio maana watu wana maasidi, matumbo yanajaa gesi, sijui vidonda vya tumbo, ngozi mbaya. Mara nyingine ni kwa sababu ya vyakula vyetu. Kwa hiyo badilisha mfumo, epuka yani mambo ya matatizo ya uvimbe kwenye kizazi, matatizo mengi, kansa nini zimekuwa nyingi kwa sababu ya matumizi ya vipodozi ambavyo vina sumu, na watu hata wakiambiwa waelewi. Mimi ni dokta wako Elizabeth Lema. Huwa nafanya ushauri, natoa ushauri wa mambo ya kitabibu, natoa tiba mbalimbali. Kwa hiyo unaweza ukapata ushauri na ukapata msaada, lakini ushauri wangu, achana na kemikali, ishi maisha ya kawaida.